For the public consumption. Gen Man is here.
Ni mwaka huu 2024 mwezi Januari, rapper Kanye West alituonesha muonekano wake mpya meno yake ambaye alielezwa kuwa hapo mwanzo ameyatoa meno yake na kureplace na aina hii ya meno ambayo inafahamika kama titanium dentures, ambayo ilielezwa kuwa ameharamika kiasi cha fedha dola 850,000 sawa na bilioni 2.1 za Kitanzania kwa ajili tu ya hiyo replacement. Lakini baadaye ikaelezwa kwamba hapana, hajaondosha meno yake halisi, lakini tu amevalisha kwa namna hii mpya ambayo yeye mwenyewe alianza kuonekana nayo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kujiacha kwenye maeneo ya wazi, yani kwa umma. Sasa Rihanna wiki hii amekava jarida la Interview Mag, na hapo mwanzo ni kupatia taarifa ile ya kwanza kabisa ambayo mashabiki walionyesha kutokufurahishwa naye kwa muonekano wake wa kukava jarida hilo kupitia picha ambazo amevalia mavazi ya viongozi wa dini ya Kikristo, lakini akiwa amevalia katika muonekano ambao ni wa kidunia zaidi, yani kwa matamanio ya kimwili. Na sasa haijishi hapo, kupitia jarida hili la Interview Mag kuna hizi picha zingine ambazo zimeweza kuachiwa katika mapozi mengine kabisa ya Rihanna katika muonekano mwingine kabisa. Na kwa picha hii moja kwa moja ukimtazama unaweza kuhisia kwamba huyu sio Rihanna, lakini unayemuona hapa ni Rihanna, lakini katika muonekano mwingine, hasa baada ya kuvalia hizi titanium dentures, meno ambayo hapo mwanzo Kanye West kwa mwaka huu alianza kuonekana nayo. So Rihanna pia yeye aliamua kujiachia katika picha za kukava jarida hili la Interview Mag, ambalo ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake, muziki wake, familia na kadhalika. So Gabriel Rand Jewelry, hawa watu ambao wanahusika na kudesign vitu hivi ama vitu vya thamani kuanzia grills, siveni, saa, pete na kadhalika, ambazo zinakuwa zimetengenezwa kwa madini mbalimbali, waliweza kuachia picha hii pamoja na kile ambacho alikivalia Rihanna kupitia jarida husika. So Rihanna kwa mwaka huu 2024 kwa wasanii kutokea state ambao wameweza kujiacha kwa meno haya, amekuwa msanii wa pili baada ya Kanye West, lakini tufahamu Titanium ni madini ambayo huwa ni ya kipekee sana na ni tofauti na vile ambavyo tumekusha kuzoea. Wasanii wengi ukiona wameweza kuweka vito kwenye meno yao na hizi grills, basi utaona sana sana waga wanatumia diamond ama gold, lakini hizi huwa ni za kipekee sana na zimeweza kumbadilisha hata kwa muonekano Rihanna. Yani ukimtazama hapa ni ngumu kutambua kama ni yeye mpaka pale ambapo unaambiwa kwamba huyu ni Rihanna, na sio kwamba anazivalia ama amezivalia sasa kwa muda mrefu, hapana. Kanye West mwenyewe alionekana nazo tu kwa muda mfupi, na kwa sasa ukimtazama amerudi katika uhalisia wa meno yake kama ambavyo tumekusha kumzoea. Hii hapa ni SnS Management.